Bwana Yesu asifiwe. Karibu sana ndugu mtazamaji wa Sibuka TV, tuweze kujifunza maneno ya Mungu. Kwa jina langu mimi naitwa Mchungaji Esther Christopher Mpinga, nimeokoka na mpenda Yesu. Ninamtumikia Mungu katika eneo linaitwa Laki Tatu, kata ya Usa River, wilaya ya Arumeru, mkoani Arusha. Na kabla ya kuendelea na mafunzo, naomba nimuombe Mungu kwanza. Tufumbe macho ili tumwalike Bwana atawale katika kipindi chetu. Baba Mungu mtakatifu, katika jina la Yesu, ninayo kila sababu ya kuliinua na kulitukuza jina lako kwa wakati huu mwema. Umetupa kuweza kusikiliza habari zako. Nami sasa nakualika katika kipindi hiki ukaonekane, ukajidhihirishe. Roho wako Mtakatifu atawale na kumiliki. Nisaidie ninapokwenda kuyanena maneno yako. Na yule anayenisikiliza na kuniangalia, Bwana naomba umtetee, umfanikishe, ufungue masikio yako ya ndani ili ya kwamba apate kuyasikiliza maneno yako. Pokea utukufu na heshima kwa sababu Roho Mtakatifu atatusaidia. Ni katika jina la Yesu Kristo Bwana na Mwokozi nimeomba na kushukuru. Amen. Somo langu linaitwa Sitakata Tamaa. Na somo hili ni somo ambalo Mungu amenisaidia kuwa nalo. Na maneno haya mawili ambayo ni sitakata, neno la pili ni tamaa, ni maneno ambayo yanazungumzwa na mtu ambaye anaonekana ya kwamba anajikubali na pia anajielewa, anajitambua ni mtu wa namna gani. Na pia maneno haya yanaonyesha jinsi ambavyo huyu mtu anapitia changamoto za namna gani katika maisha yake. Ndio maana anafika mahali anasema sitakata tamaa. Pia nikatafakari nikaona ya kwamba huyu mtu anayezungumza maneno haya mawili anayosema sitakata tamaa yanaonyesha kuwa mtu huyu amesongwa na mambo. Lakini katika kusongwa kwake na mambo anatamani afikie wakati mzuri utakaomsaidia yeye awe huru na ajisikie vizuri, aweze kumwona Mungu katika maisha yake. Na ninamshukuru Mungu kwa sababu maneno haya yataweza kutusaidia, yataweza kutufikisha mahali ambapo tutamwona Mungu katika maisha yetu. Maana sisi ambao tunamcha Mungu tunapaswa kufika mahali ambapo si pa kukata tamaa. Kwa hiyo neno hili sitakata tamaa ni neno zuri katikati ya maisha yetu. Na kama ambavyo nimesema kwamba ni mtu ambaye anayazungumza maneno haya anayepitia changamoto. Na kweli katika ulimwengu huu tulionao changamoto ni nyingi. Changamoto ziko nyingi sana. Lakini wewe unayenisikiliza leo utapata sababu ya maisha yako kubadilika, kwamba hutafika mahali pa kukata tamaa. Hutaweza kukata tamaa baada ya kusikiliza somo langu hili. Kwa hiyo shirikiana na mimi, twende pamoja, usikilize vizuri ili uweze kumwona Mungu katika maisha yako. Yeremia 32 mstari ule wa 27. Mstari ule wa 27 unasema, tazama Mungu wa wote wenye mwili, je, kuna neno gumu lolote nisiloliweza? Hilo ni neno ambalo Mungu anatuuliza. Anasema ni neno gani ambalo yeye haliwezi. Na somo nimekwambia linaitwa sitakata tamaa. Na Mungu anauliza kwamba je, kuna jambo lolote ambalo litamshinda yeye? Na mimi nataka nikuambie ya kwamba Mungu amejieleza yeye mwenyewe. Ameeleza ya kwamba anao uwezo wa kutusaidia sisi kuweza kustahimili hata katika hizo changamoto tunazopitia, ili tuweze kuvuka tufike ng'ambo ya pili, Tufike mahali ambapo tutakutana na ushindi na Mungu atajitokeza, atatutendea yaliyo mema na mambo makuu sana katika maisha yetu. Lakini yeye amejieleza kwamba anao uwezo. Kwa sababu hiyo, kama Mungu anao uwezo, kuna haja gani ya sisi kuweza kukata tamaa? Kuna umuhimu gani ya sisi kuweza kuvunjika moyo? Kwa sababu Mungu amesema ya kwamba anao uwezo wa kututendea, anao uwezo wa kubadilisha changamoto tunazokutana nazo. Kwa hiyo wewe hauna sababu ya kuweza kukata tamaa. Wewe hautakiwi kukata tamaa. Hata kama changamoto unazokutana nazo unaona ni vigumu sana kuvuka kufikia mwisho ulio mwema, au ufike mahali unakuwa unafunguliwa, lakini yeye anasema anao uwezo. Anauliza ni jambo gani ambalo unakutana nalo hilo ambalo yeye hawezi kukusaidia. Kwa hiyo Mungu akusaidie ndugu yangu unayenisikiliza, ili uweze kutambua ya kwamba Mungu anao uwezo wa kuweza kukusaidia wewe upite katika hilo jaribu au changamoto unayokutana nayo. Naomba tuongeze tena neno la Mungu kutoka kwenye kitabu cha Yohana Mtakatifu sura ile ya 4 na mstari wa 4. Yohana Mtakatifu sura ya 4 mstari ule wa 4. Tunaona mahali hapa Yesu alikuwa anapita katika kijiji kimoja. Naomba nisome. Anasema naye alikuwa hana budi kupita katika katikati ya Samaria. Basi akafika kunako mji wa Samaria uitwao Sikari, karibu na lile shamba ambalo Yakobo alimpa Yusufu mwanawe, na hapo palikuwa na kisima cha Yakobo. Basi Yesu kwa sababu amechoka kwa safari yake akaketi vivi hivi kisimani, nayo ilikuwa yapata saa 6. Akaja mwanamke Msamaria kuteka maji. Yesu akamwambia, nipe maji ninywe, kwa maana wanafunzi wake wamekwenda mjini kununua chakula. Basi yule mwanamke Msamaria akamwambia, imekuwaje wewe Myahudi kutaka maji kwangu, nami ni mwanamke Msamaria? Maana Wayahudi hawachangamani na Wasamaria. Yesu akajibu akamwambia, kama ungelijua karama ya Mungu, naye ni nani akuambiaye nipe maji ninywe, ungalimuomba yeye, naye angelikupa maji yaliyo hai. Yule mwanamke akamwambia, Bwana, huna kitu cha kutekea na kisima ni kirefu, basi umeyapata wapi hayo maji yaliyo hai? Je, wewe umkubwa kuliko baba yetu Yakobo aliyetupa kisima hiki, naye mwenyewe akanywa maji yake, na wewe pia na wanyama wake? Yesu akajibu akamwambia, kila anywaye maji haya hataona kiu tena, walakini yeye yeyote atakaye kunywa maji yale nitakayompa mimi hataona kiu milele, bali yale maji nitakayompa yatakuwa ndani yake chemchemi ya maji ya kibubujikia uzima wa milele. Yule mwanamke akamwambia, Bwana, unipe maji hayo nisione kiu, wala nisije hapa kuteka. Maneno haya yanaeleza, ukiendelea kusoma hapo utaona jinsi ambavyo Yesu alivyokutana na huyu mwanamke na akafika mahali akamsaidia. Kwa hiyo inaonyesha kabisa Mungu anao uwezo wa kumsaidia mtu hata katika hizo changamoto alizokuwa nazo. Huyu mwanamke alikuwa ni kahaba, alikutana na hizo changamoto za ukahaba, lakini mahali alipofikia palikuwa ni mahali ambapo pameshindikana kwake yeye kuweza kujinasua katika hiyo changamoto ya ukahaba aliyokuwa nayo. Lakini alipokutana na Yesu, Yesu aliweza kubadilisha maisha yake, na alipokwisha kubadilisha maisha yake, yule mwanamke akawa mhubiri wa Injili. Kwa hiyo changamoto unazokutana nazo ndugu yangu ni changamoto ndogo sana mbele za Mungu. Ndio maana neno lile la kwanza Mungu anauliza ya kwamba je, Ni neno gani ambalo yeye hawezi kulitenda? Kila jambo ambalo wewe unakutana nalo, changamoto yoyote, hata kama ni changamoto ya uchumi, Mungu anao uwezo wa kukusaidia ukatoka katika hiyo changamoto. Kama una changamoto ya ndoa, nayo Yesu anao uwezo wa kuharibu zile kazi zote za ibilisi zinazotenda kazi katika ndoa yako. Hata kama ni changamoto ya uzao, Yesu naye anao uwezo wa kufanya mabadiliko katika hiyo changamoto. Kwa hiyo hupaswi kukata tamaa, hupaswi kuvunjika moyo, maana Mungu anayo uwezo wa kukusaidia wewe kuweza kustahimili, kuweza kushinda hizo changamoto zote ambazo unapitia au unakutana nazo. Kwa hiyo Mungu akusaidie sana ndugu yangu unayenisikiliza, ujue ya kwamba Mungu anao uwezo mkubwa sana wa kukusaidia wewe. Wala usiogope kwa sababu unaona ni nyingi au majaribu ulio nayo ni mengi, yana mlima, ni mlima mrefu ambao wewe unaona kwamba hauwezi, lakini yupo Mungu anayeweza. Yupo Mungu atakaye kusaidia. Yupo Mungu atakayetenda mambo makubwa katikati ya maisha yako, maana amekwisha kukutamkia au ameshakwisha kukueleza ya kwamba kuna jambo gani ambalo yeye haliwezi. Kwa hiyo jua kwamba Mungu anaweza. Hata hilo unaloliona wewe ni gumu, yeye analiweza. Hata kama unaona ni mlima mrefu, yeye anaweza kuushusha huo mlima ukawa tambarare. Mungu akusaidie sana. Na nilipokuwa nikitafakari ujumbe huu ya kwamba sitakata tamaa, nikaona ya kwamba huyu mtu anayeweza kuzungumza au mimi nikizungumza neno hili ya kwamba sitakata tamaa, ninaona kabisa, yani huyo mtu anayezungumza maneno haya anaona kabisa kwamba hapa kuna changamoto nyingi, lakini akiangalia mbele yake anaona kuna uwezesho au anaona kuna mlango unafunguka kwa ajili yake kuvuka kufika ng'ambo ya pili. Sasa nikajaribu kujiuliza kwamba atafanya fanyaje huyu mtu aweze kufikia ng'ambo ya pili? Ni kitu gani atakachokifanya ili ya kwamba kimsaidie yeye aweze kufika ng'ambo ya pili, asiweze kukata tamaa, atokeze ng'ambo ya pili awe mshindi. Kwa hiyo nikawa nimepata mambo ambayo yanaweza kutusaidia sisi tusiweze kukata tamaa tunapopita katika changamoto mbalimbali. Mungu atusaidie sana. Jambo la kwanza ambalo nimeliona ya kwamba kila mtu lazima awe na neno la Mungu ndani ya maisha yake au ndani ya moyo. Neno la Mungu ni zuri sana. Ukisoma katika Kolosai sura ile ya 3, hebu tuangalie hayo maneno ya Mungu ambayo mtumishi wa Mungu Paulo alizungumza kwa Wakolosai sura ile ya 3 mstari ule wa 16. Maneno ya Mungu yanasema, neno la Kristo na likae kwa wingi ndani yenu katika hekima yote, mkifundishana na kuonyana kwa zaburi na nyimbo na tenzi za rohoni, huku mkimwimbia Mungu kwa neema mioyoni mwenu. Neno hili ni neno ambalo linatutia moyo ya kwamba tujae maneno ya Mungu ndani yetu. Maneno ya Mungu yakiwa ndani mwetu yatatusaidia, maana neno la Mungu ni Mungu mwenyewe. Kwa hiyo unaposoma maneno ya Mungu yakakaa ndani ya maisha yako na yakafanyika uzima katika maisha yako, utakuwa salama. Hata unapopita katika changamoto, hilo neno litakutia nguvu, hilo neno litakuimarisha, hilo neno utakalolisoma lazima litakuonyesha jinsi Mungu alivyo na uweza katikati ya maisha yako na katikati ya hizo changamoto unazokutana nazo. Itafika mahali hutakata tamaa, itafika mahali hutavunjika moyo. Kwa hiyo ni lazima uhakikishe ya kwamba ndugu yangu unasoma neno. Soma neno nyakati zote, soma neno kila siku, usiache neno la Mungu, kwa sababu neno la Mungu ni msaada, na pia neno la Mungu ni uzima wako. Neno la Mungu ni Mungu mwenyewe kama nilivyokwisha kusema. Kwa hiyo usiwe na wasiwasi, usiwe na tashwishi. Unapojaa maneno ya Mungu ndani yako, yanakusaidia wewe na kukuwezesha ukafika mahali ukawa mshindi wa changamoto unazokutana nazo. Na pia tuangalie andiko lingine Katika kitabu cha Timotheo wa pili sura ile ya 3 mstari wa 16 na wa 17. Timotheo wa pili sura ya 3 mstari wa 16 na 17. Neno la Mungu linasema kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho na kuwaonya watu makosa yao na kuwaongoza na kuwaadibisha katika haki, ili mtu wa Mungu awe kamili, amekamilishwa, apate kutenda kila tendo jema. Nimekwambia haupaswi kukata tamaa. Na wewe ili usikate tamaa lazima uwe na maneno ya Mungu ndani ya maisha yako. Na neno hili mtumishi wa Mungu Paulo anamwambia Timotheo ya kwamba kila andiko ambalo limeandikwa katika Biblia linafaa kwa mafundisho, lina uwezo wa kuwaonya watu mpaka mtu afikie mahali pa kuwa na adabu, aadibishwe na awe kamili. Kwa hiyo hata wewe unapopita katika changamoto zote unazokutana nazo, lazima uhakikisha kwamba neno la Mungu liko ndani, na hilo neno litakuadibisha wewe ni jinsi gani upite katika changamoto hiyo unayopitia, ni nini ufanye katika changamoto hiyo unayopitia. Neno la Mungu litakuonyesha, maana amesema neno la Mungu ni pumzi, lina uzima ndani yake, linao uwezo wa kukusaidia wewe, kukuongoza wewe ufike mahali pale ambapo Mungu amepakusudia kwamba usiwe mtu wa kukata tamaa, usiwe mtu wa kuvunjika moyo, maana maneno ya Mungu yatakuwezesha, utaweza kufanya yale ambayo umekusudia. Nimependa ule mstari wa mwisho, anasema ili mtu wa Mungu awe kamili, amekamilishwa, apate kutenda kila tendo jema. Unajua, tunapopita katika changamoto, usipokuwa makini ni rahisi sana kumkosea Mungu. Lakini kama ukiwa na neno la Mungu, neno la Mungu litakufundisha, neno la Mungu litakuadibisha, litakufikisha mahali hutaweza kumkosea Mungu. Tunaposoma maandiko kwa habari ya ndugu yetu Ayubu, Ayubu na yeye alipita katika majaribu ya ugonjwa na kuharibiwa kazi zake na kufiwa na watoto pamoja na wajakazi wake. Lakini yeye kwa sababu alikuwa anamjua Mungu, kwa sababu yeye aliweka maneno ya Mungu ndani yake, akafika mahali akawa mkamilifu, mpaka Biblia inamnena ya kwamba hakuweza kumwambia Mungu kwa upumbavu katika changamoto ile aliyokuwa anapitia. Kwa hiyo na mimi nakuomba ndugu yangu unayenitazama, ujue ya kwamba neno la Mungu litakusaidia kupita katika changamoto hiyo unayopitia. Usiangalie ni kubwa ya kiasi gani, usiangalie ina uzito kiasi gani. Wewe muangalie Mungu, angalia neno la Mungu linasema nini katika hilo unalopitia. Na mimi ninamfahamu Mungu jinsi anavyofanya, na nimeona katika maandiko hakuna changamoto ambayo unapitia wewe ambayo jibu lake haliko kwenye Biblia. Kwa hiyo kila changamoto unayokutana nayo, kila jaribu unalopitia, kila ugumu unaopitia, fahamu ya kwamba neno la Mungu linayo majibu kwa ajili ya hilo. Amen. Na tuongeze tena Zaburi ya 119 pale, tutasoma mistari kadhaa tuone jinsi ambavyo maneno ya Mungu yanatutiaje moyo katika kujifunza maneno ya Mungu. Zaburi ya 119 mstari wa 9, neno la Mungu linasema jinsi gani kijana aisafishe njia yake kwa kutii akilifuata neno la Mungu. Kwamba kumbe unapopita katika changamoto, ili usimame vizuri, usije ukamkosea Mungu katika changamoto hiyo au katika jaribu hilo, ukafika mahali ukakata tamaa. Neno la Mungu kama umeliweka ndani ya moyo wako litakusaidia, utapita salama katika jaribu lako au katika changamoto yako, mpaka utafika mahali utamwona Mungu, utakuwa salama, hutamkosea Mungu kwa namna yoyote ile. Na mstari ule wa 11, neno la Mungu katika hiyo Zaburi ya 119 inasema, moyoni mwangu nimeliweka neno lako nisije nikakutenda dhambi.
Kwamba moyoni mwa Mungu, mwa mtu lazima kujae maneno ya Mungu. Maana neno la Mungu ni msaada, neno la Mungu ni uweza, litakuwezesha wewe hutafika mahali kumkosea Mungu. Kwa hiyo jitahidi sana kuwa na maneno ya Mungu ili uweze kushinda changamoto hiyo unayoipitia. Na jambo la pili ambalo nimeliona litakalotusaidia au litakalokusaidia ndugu yangu katika changamoto, ni lazima uwe mhudhuriaji wa ibada. Biblia katika kitabu cha Ibrania sura ya 10 mstari wa 25, maneno ya Mungu pale anasema usiache kukusanyika kama ambavyo ilivyo desturi ya watu wengine. Kwa hiyo hata wewe uwe na wakati wa kuhudhuria ibada, uwe na wakati wa kujifunza maneno ya Mungu kama ambavyo nimekwambia kwamba unapohudhuria ibadani unakwenda unasikiliza neno la Mungu. Unapojifunza maneno ya Mungu yatakusaidia kama ambavyo nimekwisha kueleza hapo mwanzo ya kwamba neno la Mungu ni la muhimu sana. Kwa hiyo usiache kwenda nyumbani mwa Mungu. Hata kama wewe ni mwanamke, kuna nyakati, kuna vipindi vya idara ya kina mama, hudhuria huko kwenye idara ya kina mama. Utakwenda utamwona Mungu. Mungu atasema na wewe, atakusaidia kupitia maneno ya Mungu utakayokwenda kujifunza. Kama wewe ni mtu tu wa kawaida, na wewe sikiliza maneno ya Mungu, jitahidi kwenda nyumbani mwa Mungu kujifunza maneno ya Mungu. Utakuta mwalimu ambaye amewekwa mbele yako atasema maneno ya Mungu yanayokueleza wewe kuwa mshindi katika changamoto hiyo unayopitia. Maana ndani ya nyumba ya Mungu kuna kuinuliwa, ndani ya nyumba ya Mungu kuna kutiwa moyo, kuna uponyaji utapokea huko, kuna majibu ya maswali ulio nayo katika changamoto hizo unazokutana nazo. Kwa hiyo jitahidi sana kuhakikisha kwamba maneno ya Mungu hayakupiti katika maisha yako, ili kwamba uweze kufanikiwa. Maana Mungu anatutarajia tuwe washindi nyakati zote. Mungu hapendi kuona mtu anapita katika changamoto halafu anamkosea yeye. Anatamani ya kwamba anapopita mtu kwenye changamoto afike mahali aweze kuwa mshindi na utukufu umrudie yeye Mungu. Anafurahi sana, anajisikia vizuri. Na wewe mwenyewe unapopita katika jaribu halafu ukawa mshindi, ukafika ng'ambo ya pili, Mungu anakupandisha kiwango. Mungu anakuongezea nguvu nyingine ya kuweza kuendelea kusonga mbele na maisha ya kumjua Mungu. Jambo la tatu ambalo pia linaweza likawa msaada katika maisha yetu tunayopitia ya changamoto mbalimbali katika ulimwengu huu tunaoishi, ni lazima tuwe tumejazwa Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu, Biblia inamueleza kwamba ni msaidizi. Na huyo Roho Mtakatifu anapokuja ndani ya mtu anafanya mambo mengi. Jambo lingine ambalo analifanya ndani ya mtu ni kumsaidia na kumfundisha huyu mtu apiteje katika jaribu lake, apiteje katika changamoto yake, ili afike mahali asiweze kukata tamaa. Maana ukikata tamaa, Mungu hawezi kutukuzwa katika kukata kwako tamaa. Mungu anatukuzwa mahali ambapo mtu anapokuwa jasiri, anapoweza kushinda changamoto anazokutana nazo. Hebu tuangalie kitabu cha Matendo ya Mitume pale, tutaona maneno ya Mungu yanatueleza ya kwamba Roho Mtakatifu ni wa namna gani. Matendo ya Mitume sura ile ya kwanza na mstari wa 8. Tuyaangalie maneno ya Mungu hapo. Anasema, lakini mtapokea nguvu akiisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Uyahudi wote na Samaria na hata mwisho wa nchi. Maneno haya yanatuambia kwamba unapojazwa Roho Mtakatifu unapokea nguvu. Ndio maana anasema mtapokea nguvu. Kwa hiyo hiyo nguvu itakupa uwezesho wewe wa kuweza kuwa na nguvu ya kushinda changamoto yoyote unayokutana nayo, iwe ni kubwa au ni ndogo. Lakini kwa sababu ya huyo Roho Mtakatifu anapokaa ndani mwako, akiingia anakupa nguvu na uwezesho. Halafu pia neno la Mungu linamweleza kwamba Roho Mtakatifu ni mwalimu, atakuelekeza, atakufundisha hata kama changamoto hiyo huelewi ni namna gani ya kupita. Kama ni changamoto ya ndoa, una uwezo wa kufundishwa na Roho Mtakatifu ni jinsi gani ufanye ili kwamba ndoa yako iwe na amani. Hata kama ni changamoto ya mtoto au ya watoto, Yesu anao uwezo kupitia Roho Mtakatifu kukufundisha wewe uweze kufanya yale ambayo ameyakusudia ili ya kwamba ufike mahali uwe mshindi. Usiwe mtu wa kukata tamaa, kwa sababu Roho Mtakatifu ni wa muhimu sana. Kwa hiyo ujazwe Roho Mtakatifu, na kama hujajazwa Roho Mtakatifu, hakikisha unajazwa Roho Mtakatifu ili awe mwalimu na kiongozi atakaye kuongoza wewe katika majaribu yote, katika changamoto hizo unazokutana nazo, na Mungu atakwenda kutukuzwa kupitia wewe, maana anatarajia mambo makubwa, anatarajia vitu vya kutenda, anatarajia uwezesho katikati ya maisha yako ili akutie nguvu, akuwezeshe wewe kusimama na kuweza kushinda katika hayo unayopitia. Na Mungu ataonekana na atajisikia vizuri kwamba atatukuzwa katika changamoto hizo unapokuwa mshindi. Na tuangalie tena jambo lingine la nne ambalo litakusaidia wewe katikati ya maisha yako ya changamoto na ugumu wowote unaokutana nao. Jambo la nne nimesema uwe mtu wa maombi. Uwe mtu wa maombi. Maombi ni silaha. Maombi yanasababisha mtu kuwa na nguvu. Maombi yana uwezo wa kuharibu na kuvunjavunja kazi za Ibilisi. Maombi ni uti wa mgongo wa Mkristo awaye yote. Uti wa mgongo ni kitu cha muhimu sana. Bila uti wa mgongo mwanadamu hawezi kuishi. Kwa hiyo hata sisi wa Kristo tunatakiwa tufahamu ya kwamba maombi ni uti wa mgongo wa maisha yetu ya kumjua Mungu. Kwa hiyo lazima tuwe watu wa kuomba. Biblia inatuambia hivi katika kitabu cha Wathesalonike wa kwanza sura ile ya 5 mstari wa 17. Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 mstari wa 17 pale anasema, ombeni bila kukoma. Kumbe tunafanya maombi bila kuyaacha. Usiombe leo alafu kesho ukasema nimeomba jana, kwa hiyo leo siwezi kuomba. Biblia imetuambia hapa kwamba tuombe bila kukoma. Usiombe kwa kukoma. Maana maombi ni ya muhimu, kama nilivyokuambia ya kwamba maombi ni uti wa mgongo. Maombi ni ya muhimu. Maombi ni ya lazima. Usiseme ya kwamba kuna watu wenye karama zao za kuomba. Hapana. Kila mtu anapaswa kuomba. Kila mtu anatakiwa awe mtu wa maombi. Kwa hiyo uombe usiku na mchana, tuingie kwenye maombi, tuombe. Na Mungu ametukaribisha. Ukisoma katika Yeremia sura ile ya 33 mstari wa 3 anasema, niite nami nitakuitikia, nitakuonyesha mambo makubwa magumu usiyoyajua. Kwa hiyo ni wakati wako wewe wa kumuita Mungu katika hizo changamoto unazokutana nazo. Usipite katika changamoto bila kuomba, kutembea ufikie mwisho mwema, uwe mshindi. Usifike mahali ukakata tamaa. Maombi yatakuwezesha wewe kutokukata tamaa. Maombi yatakusaidia wewe kushinda, kuweza kuwa na nguvu ya kupita katika hilo jaribu au kupita katika hiyo changamoto unayopitia bila kukata tamaa. Kwa hiyo ndugu yangu, usiwe mtu wa kulala, usiwe mtu wa kuacha maombi, maana maombi ni ya muhimu. Maombi ni ya lazima. Lazima tuombe. Kwa nini lazima tuombe? Katika kitabu cha Waefeso sura ile ya 6 Kuna maneno hapo tunaambiwa ambayo yanatulazimu kwa namna hiyo lazima tuombe. Biblia inaeleza katika Efeso sura ya 6 mstari ule wa 11 na kuendelea kidogo pale, anasema vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga hila za shetani. Kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Kwa sababu hiyo twaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kushindana siku ya uovu, na mkisha kuyatimiza yote kusimama. Anasema tuvae silaha zote, na maombi ni silaha mojawapo ya kuweza kupambana na adui shetani. Katika ulimwengu tunaoishi, yapo mapepo yanayofanya kazi, zipo nguvu za giza zinazofanya kazi, na zingine zinasababisha sisi tuingie katika changamoto au tupitie katika majaribu ya aina mbalimbali. Lakini tunapokuwa na maombi tunasababisha kusambaratisha, kuharibu, kuvunjavunja nguvu zote za yule adui shetani. Tunateka falme za giza, tunaziharibu falme za shetani ili ziweze kushindwa na sisi tufunguliwe, tuwe huru, tuweze kushinda na Mungu wetu abebe utukufu. Kwa hiyo ndugu yangu unayepita katika changamoto, fahamu ya kwamba maombi ni silaha. Maombi ni ya muhimu. Maombi sio ya kuyaacha. Maombi ni ya lazima, kwamba lazima uombe ili Mungu akusaidie, ili Mungu akupitishe hapo unapopitia. Bwana atusaidie sana. Bwana Yesu asifiwe. Na jambo lingine la tano ambalo pia litaweza kutusaidia tuweze kuwa watu washindi, tusifike mahali pa kukata tamaa. Jambo hilo la tano ni imani. Imani. Imani sio kitu cha kawaida. Imani ni kitu kidogo, lakini ni kikubwa sana katika kutenda. Yaani unaweza ukawa, Biblia inaeleza ya kwamba unaweza ukawa na imani ndogo kama punje ya haradali, lakini inao uwezo mkubwa sana wa kutenda kazi. Kwa hiyo wewe unapopita kwenye hizo changamoto, unaona ya kwamba imani ulio nayo au hilo jaribu ulilo nalo hauwezi kulishinda. Lakini mimi nataka nikuambie, ukiwa na imani una uwezo wa kushinda. Ukiwa na imani unaweza ukafanya mambo makubwa. Ukiwa na imani unaweza kuvuka jaribu kubwa ambalo hata watu wengine wakikuangalia wanakushangaa kwamba umepitaje. Lakini kwa sababu ya imani ulio nayo ambayo iko ndani yako, iliyotengenezwa kupitia maneno ya Mungu, maombi ulio nayo, hiyo itakusababisha wewe kutokukata tamaa. Kwa hiyo lazima uwe na imani. Naomba tusome kitabu cha Ebrania sura ile ya 11. Ni maneno tuliyoyazoea na ni maneno ambayo yanaweza kutuongezea nguvu na uwezo wa kuweza kuwa watu wasiokata tamaa. Sura ile ya 11 mstari ule wa kwanza anasema, basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Narudia tena. Basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Anasema ni bayana ya mambo yatarajiwayo. Na pia imani anasema ni hakika ya mambo yanayotarajia, kwamba wewe unapopita katika jaribu, wewe unapopita katika changamoto, unatarajia kushinda changamoto hiyo unayoiona, lakini unawezawezaje? Yaani huioni kwa macho, ndio neno la Mungu linaeleza hapa. Lakini unapokuwa na imani, imani hiyo inakusababisha wewe kuona ya kwamba jaribu ulilo nalo una uwezo wa kulivuka. Changamoto unayokutana nayo una uwezo wa kuishinda.
Na ndiyo maana tumeambiwa ya kwamba hatupaswi kukata tamaa. Ndio maana leo tunakumbushana ya kwamba hatupaswi kukata tamaa katika changamoto zozote tunazokutana nazo. Maana imani tulio nayo ndiyo itakayotusaidia, itakayotuwezesha kushindana na nguvu za giza, inayotuwezesha kuwa washindi. Tuamini ya kwamba kwa namna yoyote ile jaribu nililo nalo, ipo siku Mungu atanifanikisha, nitakuwa mshindi. Na jaribu nililo nalo Mungu atanishindia, ataniwezesha, nitakwenda kushinda, nitakuwa mshindi, kwa sababu imani ni mkono wa kupokelea. Ukiwa na imani utapokea. Na Biblia inatuambia katika kitabu cha Yakobo ya kwamba imani bila matendo imekufa. Kwa hiyo unatakiwa kuwa na imani yenye matendo. Uamini ya kwamba jaribu ulilo nalo ni dogo sana mbele za Mungu. Mwanzoni nimekusomea ile Yeremia 32. Mungu anauliza kwamba ni jambo gani asiloliweza. Hiyo changamoto unayokutana nayo ni changamoto ndogo sana mbele za Mungu. Hiyo changamoto ulio nayo haimtishi Mungu, lakini wewe ndio unayetishika. Lakini ukiwa na imani unao uwezo wa kuiona hiyo changamoto ya kwamba mbele za Mungu si kitu, itakwenda kuyeyushwa. Kwa hiyo Mungu akusaidie sana kuwa na imani. Na kama huna imani, Biblia inasema uombe Mungu akusaidie uwe na imani. Na Mungu anao uwezo wa kukuongeza wewe imani yako hata ufike mahali ukawa mshindi, ukashinda hizo changamoto ambazo unakutana nazo. Changamoto nimekwambia ziko nyingi. Kuna changamoto za uchumi, kuna changamoto za kazi, watu hawana kazi, watu uchumi wao ni mdogo. Lakini kwa Mungu si kitu kikubwa. Kwa Mungu ni kitu kirahisi sana. Imani yako inao uwezo wa kuleta mambo makubwa, wa kuleta mabadiliko, hata mtu akafika mahali akawa mshindi katika hayo anayoyapitia. Basi Mungu atusaidie sana ili tuweze kufika mahali kuwa watu wenye imani, uamini ya kwamba uwezesho upo, uamini ya kwamba Mungu anaweza, mambo yake ni mambo ya ajabu, anatenda kwa ajabu. Atakufikisha mahali ambapo utakwenda kuvuka na utakuwa salama. Utamuona Mungu katika maisha yako. Mungu akubariki sana katika hayo. Lakini jambo lingine la sita ambalo nimeliona litaweza kunisaidia mimi, hata wewe ndugu yangu unayesikiliza au unayeniangalia, uwe mshindi katika hayo unayoyapitia, lazima uwe na wakati wa kumtumikia Mungu. Changamoto zingine unakutana nazo ni kwa sababu huna wakati wa kumtumikia Mungu. Maana Mungu unapomtumikia, yeye anakutengenezea mazingira ya ulinzi, anakutengenezea mazingira ya wewe kuwa na mafanikio. Maana hawezi akakuachia wewe ukapata tabu wakati wewe ni mtumishi wake. Kwa hiyo kaa mkao wa kuwa na wakati wa kumtumikia Mungu. Acha kukaa bila utumishi wowote. Na Mungu anao uwezo wa kukupa wewe utumishi. Usikae bure. Tafuta ni nini ambacho Mungu amekukusudia, ni nini ambacho Mungu anataka ufanye, ili ya kwamba ufanye. Ukisoma katika Luka ile 8, sura ile ya Luka 8 mstari ule wa 3, hapo maneno ya Mungu yanaeleza jinsi ambavyo wanawake wa zamani na wao walikuwa na wakati wa kumtumikia Mungu. Sura ya 8 mstari wa 3 katika kitabu kile cha Luka. Biblia inasema, na Yohana mkewe Kuza, wakili wake Herode, na Susana, na wengine wengi waliokuwa wakimhudumia kwa mali zao walikuwepo. Yesu alipokuwa akitumika katika miaka yake ile mitatu duniani, alifanya kazi, aliwaita wanafunzi ambao aliwafundisha jinsi ya kumtumikia Mungu. Lakini walikuwepo pia wanawake ambao walikaa na Yesu wakawa wakimtumikia. Na Biblia pia inaeleza ya kwamba utumishi ni heshima. Unapomtumikia Mungu unapata heshima.
Sasa heshima ya Mungu kwako wewe unayemtumikia iko katika hali ya upana. Heshima yake anaweza kuponya watoto wako. Heshima yake anaweza kukupa wewe mafanikio katika uchumi ulionao, hata kama ni mdogo, anao uwezo wa kukupandisha, maana anasema yeye anamuinua mtu kutoka mavumbini, anamketisha pamoja na wakuu. Kwa hiyo hata wewe utakapofika mahali pa kumtumikia Mungu, utambue ya kwamba Mungu atakuonyesha heshima yake, na heshima yake atakusaidia upite katika changamoto kwa salama. Unapitia hizo changamoto zote, lakini ndani ya kumtumikia Mungu anao uwezo wa kukusaidia wewe uweze kuwa mshindi na ufike mahali jina lake lipate kutukuzwa. Kwa hiyo Mungu akusaidie ndugu yangu uweze kufika mahali kuwa na utumishi. Tafuta katika Roho Mtakatifu. Mwombe Roho Mtakatifu akusaidie. Mwombe Roho Mtakatifu aseme na wewe, akwambie ni huduma gani ambayo iko ameiweka ndani mwake. Maana mimi ninafahamu ya kwamba Roho Mtakatifu anapoingia ndani ya mtu ana uwezo wa kuweka huduma. Ni huduma gani ambayo wewe umepewa? Ni nini unafanya katika nyumba ya Mungu? Usikae bure, usikae bila utumishi, maana Mungu kwa utumishi huo atakuheshimisha, atakuvusha katika changamoto mbalimbali, maana hataweza kukuaibisha wewe mtumishi wake upite katika changamoto na usiwe mshindi. Atatamani wewe mtumishi wake uweze kuwa mshindi, uvuke ng'ambo ya pili na jina lake lipate kutukuka. Mungu atusaidie sana. Na jambo lingine ambalo nimejifunza nikaona nalo linaweza kunisaidia mimi na wewe pia ndugu yangu upate kuwa mshindi, usikate tamaa. Kama ambavyo nimesema, somo langu linahusu kutokukata tamaa. Ninasema sitakata tamaa. Lakini sitakata tamaa kwa sababu gani? Mungu akiwa upande wetu, ni nani ambaye atakuwa juu yetu? Kwa hiyo tunapomtumikia Mungu, Mungu anakuwa juu yetu. Tunapofanya kazi ya Mungu, Mungu anakuwa pamoja na sisi. Hawezi kutuacha, hawezi akatuacha tuaibike, tushindwe katika majaribu tunayokutana nayo, au tushindwe kuvuka katika jaribu zile ambazo tunakutana nazo. Mungu yupo upande wetu, wala wewe usiogope. Usije ukatishika kwamba sitaweza, ili jaribu ni kubwa. Hakuna jaribu lililo kubwa mbele za Mungu. Majaribu yote Mungu anayaweza. Mungu anao uwezo wa kukufanikisha mpaka uweze kuwa mshindi. Alafu pia fanya kazi za mikono. Namba 7, fanya kazi za mikono. Najua wakati mwingine tunapitia changamoto za uchumi ni kwa sababu tumekuwa wavivu, na hizo changamoto huwezi kuzivuka changamoto bila kufanya kazi za mikono. Uwe na wakati wa kufanya kazi za mikono. Fanya kazi zako. Kama wewe umeajiriwa, fanya kazi kwa uaminifu. Kama umejiajiri, fanya kazi kwa uaminifu. Umejiajiri, jitume wewe mwenyewe. Wewe ndio bosi wa ajira yako. Usifikiri kwamba kuwa bosi ndio kulala, unaamka unavyotaka. Hapana, fanya hiyo kazi ya mikono kwa bidii na kwa juhudi, ili kwamba Mungu aweze kukuinua, usipitie changamoto ya uchumi. Nyakati tulizo nazo, watu wengi wanapitia katika changamoto ya uchumi. Wengi wamesoma lakini hawana kazi za kufanya, na wengine hawajasoma nao wanapitia katika changamoto hizo hizo. Lakini ili ya kwamba tushinde katika changamoto hii, lazima tuwe na kazi za mikono. Fanya kazi za mikono ili kwamba ufike mahali usikate tamaa wala usivunjike moyo, maana utakapolala na njaa lazima utakata tamaa. Utakapokosa kusomesha watoto wako utakata tamaa. Lakini mimi nimekuletea neno hili ya kwamba fanya kazi zako za mikono kwa uadilifu na kwa juhudi zote na kutumia akili na maarifa ambayo Mungu amekupa ili ya kwamba ushinde changamoto ya uchumi. Na utakapofanya hivyo utamuona Mungu akikusaidia. Hebu tuangalie maneno ya Mungu katika Mithali 22 pale tuone neno la Mungu linatuambiaje. Mithali Sura ya 22 mstari wa 29. Neno la Mungu linasema, je, wamwona mtu mwenye bidii katika kazi yake? Huyo atasimama mbele ya wafalme, hatasimama mbele ya watu wasio na cheo. Hakuna mtu ambaye hapendi kuwa mkuu. Kila mtu anapenda kuwa mkuu. Lakini Biblia inatuambia ya kwamba mtu ambaye ana bidii katika kazi zake, huyo ndio anayeweza kusimama mbele ya wafalme na mbele ya wakuu. Kwa nini? Kwa sababu anao uwezo wa kiuchumi. Kwa nini? Kwa sababu anazo nguvu za kifedha. Fedha ina nguvu yake. Uchumi ni wa muhimu kwa kila mtu. Uchumi lazima tuwe nao. Hata kwa ajili ya kazi ya Mungu lazima tuwe na fedha. Kwa hiyo fanya bidii uweze kumtumikia Mungu hata kwa mali ulizonazo, ili usije ukapata changamoto. Wenzako wanachangia kazi ya Mungu, we unajikunyata. Ni kwa sababu huna kitu chochote. Ili usikate tamaa, maana unaweza ukafika mahali na wewe ukajiona wewe ni mnyonge sana, unashindwa hata kwenda nyumbani mwa Mungu, kufika ibadani unashindwa, maana michango inapotangazwa unaona wewe huwezi kutoa. Lakini unapokuwa na bidii, unapofanya kazi zako, unapokuwa na bidii kwenye kazi zako, nakwambia Mungu atakuinua, Mungu ataibarikia kazi ya mikono yako, Mungu atakuwezesha, atakuinua, utafika mahali utashinda jaribu hilo la uchumi. Watoto wanafukuzwa shule, wewe huna fedha, lazima hiyo ni changamoto. Una mahali ambapo umepangisha, unaishi, una nyumba yako, utambue ya kwamba hiyo nayo ni changamoto. Lakini ukiwa na bidii kwa ajili ya kazi unazozifanya, umeajiriwa, Mungu atakusaidia, utajenga nyumba yako, utaishinda changamoto ya uchumi. Mungu atusaidie sana ili na sisi tutambue ya kwamba Mungu ana uwezo wa kutuwezesha sisi kuwa na kazi za mikono, na akituwezesha kuwa na kazi za mikono, basi tuwe waaminifu, tufanye kazi za mikono tuweze kufanikiwa, tusipite katika changamoto hizo. Mungu atusaidie sana. Na kama ambavyo nimekwisha kukuambia, changamoto ni nyingi. Ndugu yangu, haya maneno ambayo nimeshirikiana na wewe kwa kifupi, naomba uyashike, uyatendee kazi, yakusaidie katika changamoto zozote unazokutana nazo. Mungu yupo tayari kutusaidia. Mungu anao uwezo wa kutuwezesha sisi. Ni sisi tujae maneno ya Mungu. Hayo maneno ya Mungu yatatuwezesha. Maneno ya Mungu yatatuelekeza. Tuwe watu wa maombi, tuwe na imani, tujazwe Roho Mtakatifu ili awe mwalimu na kiongozi katika mambo yote tunayopitia. Maana wakati mwingine tunapita mahali hatuelewi ni nini tufanye, lakini Roho Mtakatifu anapokuwepo ndani mwetu anatuongoza, anatufundisha, anatuhekimisha. Na pia tuwe na imani. Uwe na imani kwa Mungu wako kwamba inawezekana. Ipo siku moja wewe utakuwa mshindi. Ipo siku moja utashinda jaribu unalokutana nalo. Na pia umtumikie Mungu, usikae bure katika nyumba ya Mungu, na ufanye kazi za mikono. Uwe na bidii katika kazi zako zote unazozifanya, usiache. Kwa kuhitimisha, naomba tusome kitabu cha Kutoka sura ya 14. Kutoka sura ya 14 pale tutaona maneno ya Mungu ya kututia moyo na kututia nguvu. Labda tuanze mstari wa 13 alafu tutamalizia mstari wa 14. Maneno ya Mungu yanasema katika kitabu cha Kutoka sura ya 14 mstari wa 13 na 14, Musa akawaambia watu, msiogope, simameni tu mkauone wokovu wa Bwana atakao wafanyia leo, kwa maana hao wa Misri mnaowaona leo hamtawaona tena milele. Bwana atawapigania ninyi, nanyi mtanyamaza kimya. Wakati ambapo Wamisri na wenyewe walipitia changamoto wakati wanaondoka Misri, wakafika mahali wakakuta bahari iko mbele yao, wakiangalia kushoto na kulia kuna milima, na nyuma yao askari wa Farao wanawajia. Wakakata tamaa, Wakafika mahali wakavunjika moyo, lakini mtumishi wa Mungu akawatia moyo Musa, akawaambia wana wa Israeli, hao wa Misri mnaowaona leo hamtakaa muwaone tena. Hao wa Misri ambao mnawaona wanawaijia hamtawaona tena milele, tena sio siku moja, milele. Maana yake hawataonekana tena mbele ya macho yao, kwamba Bwana atawapigania na wao watanyamaza kimya. Kwa hiyo hata wewe ndugu yangu usikate tamaa. Acha kukata tamaa katika hayo unayopitia. Hayo mambo unayoyaona leo, ipo siku hutayaona tena. Hizo changamoto unazokutana nazo za watoto wako kutokuwa wazuri, kuwa na tabia nzuri, hautawaona tena. Mungu anao uwezo wa kuwabadilisha na wakawa wazuri, wakawa wanamtumikia Mungu. Hiyo changamoto ya uchumi unayokutana nayo ni changamoto ndogo sana, unaiona leo lakini kesho hutaiona. Kama ni changamoto ya ndoa ni ndogo sana, Mungu anao uwezo wa kuifutilia mbali, lakini lazima uhakikishe ya kwamba umefanya yale mambo ambayo tumeshirikishana na mimi leo, ambayo Mungu ametusaidia ya kwamba yatatusaidia katika kupitia kwenye hizo changamoto. Maana changamoto zipo, hatutazikwepa na lazima tukutane nazo ili tuonekane kuwa washindi. Na Mungu atubariki katika hayo. Mungu akubariki ndugu yangu ambaye umekuwa ukinisikiliza na kuniangalia. Mungu akusaidie uwe mshindi. Basi kwa kumalizia, nitakwenda kuomba ili ya kwamba Mungu aweze kukutetea uwe mshindi siku zote. Lakini jambo la muhimu, hakikisha ya kwamba hukati tamaa, huvunjiki moyo kwa namna yoyote ile. Hutaweza kufanikiwa iwapo utakata tamaa, utaogopa. Nakwambia wewe kuwa mshindi ni kazi ngumu, lakini utakapoacha kukata tamaa, utakapokuwa jasiri, utakapokuwa na nguvu ya kusonga mbele, Mungu atakusaidia, utaweza kuvuka katika hizo changamoto ambazo unakutana nazo. Tuombe. Mungu wetu na Baba yetu, wewe ni mwema sana. Wewe ni Mungu mkamilifu. Hakuna lisilowezekana mbele zako. Wewe ni Mungu mwaminifu. Wewe ni Mungu unayetujali. Umesema hulali wala husinzii. Umesema matendo yako ni makuu. Unaeleza uweza ulio nao katikati ya mikono yako. Wewe ni Mungu mwenye nguvu, na umesema unaliangalia neno lako ili upate kulitimiza. Nasi leo tumejifunza maneno haya ambayo yatatusaidia katika maisha yetu, ya kwamba hatutaweza kukata tamaa kwa sababu wewe ni Mungu unayeweza. Wewe una nguvu na uwezesho wa kutusaidia. Nami nimenena maneno haya machoni pa watu wako Baba, nami nawaweka watoto wako wote waliokuwa wakinisikiliza na kuniangalia mikononi mwako. Naomba uwasaidie. Najua ya kwamba wanapitia changamoto za kila namna. E Mungu wa mbingu na nchi, naomba kwa mkono wako wape nguvu na uwezesho wa kuyatenda yale ambayo yatawasaidia waweze kufika mahali, wasikate tamaa. Watetee Bwana, watie nguvu, wasimamie, watie nguvu, wawezeshe. Mtume Roho wako Mtakatifu awe mwalimu katikati yao, na maneno yako wanapojifunza yakawe msaada katikati ya maisha yao. Watiwe nguvu kwa maneno yako. E Mungu, wasaidie. Ninasimama kinyume na ila zote za yule mwovu shetani mbele yao Bwana, zikapate kushindwa kazi zote za ibilisi zinazowaletea utisho na kuwafanya wakate tamaa. Kwa jina la Yesu naziamuru, nazisambaratisha, nazing'oa ndani mwao roho ya wasiwasi, roho ya mashaka, kwa jina la Yesu ipate kushindwa kuanzia leo. Isimpate mtu yoyote ambaye amesikia maneno haya, bali akatiwe nguvu, akaweze kusimama ili akaweze kuwa mshindi na hatimaye auone uwezesho wako. E Mungu, ubarikiwe, utukuke, wabariki watu wako, waongoze katika yote, wapitapo katika majaribu ya aina mbalimbali wakawe washindi. Katika jina la Yesu Kristo Bwana na Mwokozi nimeomba na kushukuru, amen. Mungu akubariki sana wewe ambaye umekuwa ukiniangalia. Endelea kuwa mshindi katika hayo. Endelea kuyatafakari maneno haya ili yakusaidie ufike mahali uwe mshindi. Maana unaposhindwa unamwaibisha Mungu. Unaposhindwa unamfanya Mungu hawezi. Lakini Mungu tunayemwamini, Mungu tunayemtegemea, Mungu tunayemtumainia ana uwezo na nguvu za kuweza kukushindia wewe katika hayo unayopitia. Usiogope, uwe na amani na Mungu akubariki, uwe na maisha mema yenye ushindi. Amen.